Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani? Ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa, lengo ni lile lile, kupeana habari ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na leo ripoti nilionayo ni kutoka ndani ya Young Africans kupitia kwa Rais Engineer Hersi ambaye amekuja kutoa neno kwenda kwa mashabiki wa Young Africans. Kabla sijakujuza ni kipi amekisema Engineer Hersi Said, bana, kama bado haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi umepitwa na taarifa zetu nyingi sana. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, basi bonyeza hilo neno subscribe. Kwako litasemeka subscribed. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele, kwa sababu hii itakuwezesha kuzipata taarifa zetu zote saa 24 siku 7 za wiki pindi tu tunapokuwa tunaziweka. Niite Swak Saidi, nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa mwanajamhuri popote pale ulipo, ripoti ndio nayo hivi sasa ni kutoka ndani ya Young Africans ambako kumekuwa na tetesi za wachezaji wengi kuondoka katika msimu ujao wa usajili kutokana na viwango vyao kuonekana vizuri katika michuano ya kimataifa ambayo wametoka kushiriki hivi karibuni kwa maana ya CAF Champions League. Kwa wenzangu na mimi nataka nikasema kwamba klabu bingwa barani Afrika ambayo wametolewa kwenye hatua ya robo finali na wametolewa na Mamelodi Sundowns pale Pretoria, South Africa. Lakini tayari wachezaji wengi wa Young Africans walikuwa wameshaonekana kimataifa na hivi sasa wanawindwa sana wachezaji kama akina Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Clement Mzize na wachezaji wengineo wengi. Kwa hivi sasa sokoni wanawindwa kweli kweli. Sasa Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said amewaondoa hofu mashabiki wa Young Africans kwamba wanajua ni wazi wachezaji wengi wanahitajika kwenye clubs nyingi barani Afrika, lakini na wao kama Young Africans wanafanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanakuwa wanawalinda wachezaji hao ili waendelee kusalia ndani ya Young Africans ili huduma yao iwasaidie kutimiza malengo ambayo wameyaweka ya kufika mbali zaidi kwenye soka la Afrika. Lengo lake pia kama kiongozi anahitaji kuona Yanga ikiwa imara kila siku. Kwa hiyo kwa vyovyote vile wategemee kulinda wachezaji ambao wameonesha uwezo mkubwa kwenye michuano ya kimataifa. Lakini vile vile miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa sana kwamba wanaweza kaondoka katika dirisha lijalo la usajili ni pamoja na Aziz Ki, Pacome Zouzoua, of course tayari nimeshakutajia hapo nyuma, sio eh? Kwa hiyo Yanga kwa vyovyote vile ni muhimu zaidi waweze kujipanga, na njia pekee ya kujipanga hapo ni kwenye fedha tu, wala maneno sio mengi sana. Yaani mpira wa sasa ni biashara. Wachezaji wanachohitaji wao ni kupata fedha nyingi ambazo zitawasaidia kuendesha maisha yao, kuonesha, kuchochea pato lao la nchi. Kumbuka kwamba wachezaji kama kina Djigui Diarra ametoka Mali, wanategemewa na taifa kwamba huyu akipata fedha Tanzania asirudishe kwao. Mchezaji kama Aziz Ki kutoka zao huko Burkina Faso, kina Pacome wametoka zao Ivory Coast, Aucho wametoka zake Uganda huko, Skudu Makudu Bela katoka zake South Africa, kina Yao Yao. Kwa hiyo ni wachezaji wengi ambao wanacheza ndani ya Young Africans ambao vyovyote vile lazima waweze kupata fedha ambayo itasaidia wao kuendesha maisha yao na mataifa yao huko wanakokuwa wanatoka. Kwa hiyo kama Yanga wakihitaji kuwalinda, unaongeza tu mkataba kwa mchezaji, unamwongezea tu na mshahara mzuri mzuri, hapo mambo yanakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo hata kama akitaka kuondoka, kama bado mkataba wake haujaisha, manake hata kama anauzwa, anauzwa kwa gharama kubwa. Hicho ni kitu ambacho lazima pia Young Africans waweze kukifikiria kwa undani zaidi. Mfano tuchukulie Aziz Ki ambaye anazungumzwa hivi sasa, sio? Wengine wanasema Orlando Pirates anamtaka, Mamelodi Sundowns anamtaka, na clubs nyingine kutoka kaskazini mwa Afrika wanamtaka. Kama wakija wakakuta na mkataba labda miaka miwili mbele, kwa vyovyote vile itabidi wavunje mkataba, na kwenye kuvunja mkataba kuna kuwa na vigezo ambavyo clubs inakuwa imeviweka kwenye mkataba kwamba ili uvunjwe inabidi hiki na hiki kiweze kufanyika. Kwa hiyo kwa vyovyote vile club lazima iweze kuingiza fedha kubwa na mchezaji anaruhusiwa kuondoka kwenda zake kwa ajili ya kutafuta makazi mapya. Yote kwa yote, mtazamaji, unaweza kuniambia wewe unadhani ni mchezaji yupi ambaye kama ungekuwa na timu yako hivi sasa ungeenda kumng'oa ndani ya Young Africans pale? Kwa mabana, mimi kama nina timu yangu hivi sasa, mimi mchezaji ambaye ningemchukua kwa ajili ya kuboresha kikosi changu ni fulani. Niambie, usiache pia kuniambia kama upo zako Kenya, upo zako vipi Nakuru, Nairobi, Naivasha, au upo wapi Tanzania, upo Arusha, Kilimanjaro, Singida, upo zako Sumbawanga, Mbeya, Uganda, upo Kampala, au upo wapi Marekani, New York, vyovyote vile, niambie hapo, alafu mambo yatakwenda vizuri zaidi. Wajibu wetu ni mmoja tu, kuhakikisha unakuwa unazipata ripoti za michezo na burudani kwa saa 24 siku 7 za wiki. Asante.